Tumeamua kuendelea kukusanya korosho kutoka kwenye vyama vya msingi na tumeviagiza vyama vyetu vya msingi viendelee kuleta korosho katika baadhi ya maghala ambayo bado hayajajaa, na kule ambako maghala yamejaa, kuanzia kesho, kesho kutwa tutaanza kuzihamisha zile korosho. Kwa hiyo hizo tutakuwa tunazifanya ili kusudi zile korosho ambazo bado ziko mikononi mwa wakulima, wakulima wapate nafasi ya kuweza tena kuzileta kwenye vyama vyao vya msingi na hizo tena ziweze kukusanywa. Korosho kama nilivyosema, zile zitakazosafirishwa kuja huku kuhifadhiwa, tumeona zingine baadaye tukishafanya uamuzi zitaanza kuwa processed mara moja, kwa sababu viwanda vyetu hivi vinachakata hizi korosho kwa muda wa mwaka mzima. Kwa hiyo tutakapokuwa tumemaliza hilo zoezi, basi mambo yote yatakuwa yamekamilika. Hiyo ndio hali halisi ya upande wa korosho. Jambo la pili ambalo tulikuwa tunalifanya ilikuwa ni kwamba tuliahidi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliagiza kwamba tuhakikishe kwamba wakulima wote wanalipwa moja kwa moja fedha zao na walipwe bila makato yoyote. Sasa hilo tulikuwa tunashauriana na kuona ni nini kipo na gharama zingine, lakini tukaona sasa tukisema hizi fedha zipitie kwenye vyama vikuu vya ushirika, halafu ziende kwenye vyama vya msingi, halafu zije zimfikie mkulima, hili zoezi litachukua muda mrefu sana, halitaweza kuisha. Kwa hiyo tuliamua sasa kurekebisha, tukaamua kuungana na vyama vya ushirika vyote, tumeungana na wafanyakazi wote, tumeungana na kamati za ulinzi na usalama za mikoa na za wilaya, tukapanga makundi ya kwenda kuhakiki, kwenda kwanza kuhakiki watu waliouza au ambao korosho zao zilikusanywa na vyama vya msingi, tuone ni akina nani hao ambao korosho zao zilikusanywa kwa utaratibu ufuatao ambao tunasema first come first serve, yani tunatumia FIFO, yani wale waliouza wa kwanza kabisa wale ndio wale wa kwanza kulipwa, halafu tutafuatia kila mtu kadiri anavyoendelea. Sasa basi, baada ya kugawa makundi hayo kwenda kuhakiki, mpaka hadi jana tumekamilisha, katika kufikia jana jioni tukawa tumekamilisha uhakiki wa vyama 35 vya msingi, yani AMCOS, vyama 35 vya msingi. Sasa baada ya vyama hivyo ambavyo uhakiki umekamilika, sasa tumejiridhisha na wananchi wenyewe kwamba ni nani waliuza hizo korosho na wako wapi na wanadai kiasi gani korosho waliuza na wanadai kiasi gani. Hivyo ndio tutakavyoanza nao kulipa malipo. Kumbuka kwamba tunavyo vyama vingi, tunavyo vyama kama kwa ujumla nchi nzima tuna vyama kama 617, vyama vya msingi vya kwanza viko 617, lakini tumeanza na 35 ambao hivyo sasa uhakika umekamilika na sasa wanaweza kupata fedha zao. Hivi ninavyozungumza ndio fedha zao zinaingizwa kwenye account, kwa sababu tumehakiki wakulima wenyewe, tumehakiki majina ya wale wanachama, tumehakiki kile wanazodai, tumehakiki kila kitu, akaunti walizonazo. Maanake tumeona kwamba ili kurahisisha tuwawekee fedha kwenye akaunti benki. Lakini wakati tunafanya haya, tumeamua kwamba tunawalipa kama maagizo ya rais yalivyosema. Kwa hiyo sisi tutafanya kazi ya kuwalipa kila kilo moja shilingi 3,300. Sasa kama kuna chama cha ushirika sijui kinadai sijui na nini, sisi hayo watafanya huko, waende wakamfuate huko, kama walimkopesha kitu waende wakamfuate huko, lakini sisi tutawalipa wakulima moja kwa moja. Kwa hiyo utaona kwamba sasa malipo yanaenda moja kwa moja kwa mkulima badala ya kupitia kwenye chama kikuu cha ushirika, kupitia kwenye AMCOS, kote huko, madam majina tunayo na akaunti nazo, kwa hiyo tumeamua kuwalipa moja kwa moja. Kwa hiyo hivi leo tunategemea sasa vyama hivi majina yaingizwe, na mpaka sasa hivi nafikiri benki wanafanya hiyo kazi kuingiza kwenye akaunti za wanachama, lakini pengine mpaka hadi kesho asubuhi tutaweza kujua ni wananchi wangapi au wakulima wangapi watakuwa tayari wameshaingiziwa fedha zao kuanzia hii leo. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo tumelifanya ambalo ni kubwa na ambalo linaendelea. Bado uhakiki unaendelea, tuna makundi kadhaa ambayo yapo yanaendelea kuhakiki vyama vingine, kwa sababu zoezi hili ni endelevu.
Na tunataka kwamba tumejiwekea malengo kwamba mpaka kufikia Ijumaa ya wiki ijayo, basi mikoa hii ya kusini tuwe tumeshamaliza vyama vyote na wananchi wote ambao tayari korosho tumeshaikusanya, basi tuwe tumeshawalipa hizo fedha zao, kusudi tuweze sasa kuendelea na wale wengine ambao labda wanazo korosho majumbani, tuendelee na zoezi la kukusanya. Kama nilivyosema pale, tukishalipa sasa zile korosho zitakuwa zinahamishwa kutoka katika hayo maghala zinahamishiwa kwenye maghala mengine ambayo tumeyaandaa ili kutoa nafasi sasa maghala hayo kupokea korosho zingine.